Wewe kama unajua ni mwanamke na vigodoro wewe uvitaki, songa mbele hapa. Na nyie songeni hapa. Ah, njoo njoo. Njooni. Wanaume mpo?
Tunachokiomba mheshimiwa, hivi vigodoro vipigwe marufuku.
Vinaharibu watoto. Kuanzia sasa tunaomba tupigiwe marufuku, wala vibali visitolewe katika vituo vya polisi.
Oho, ngoja. Anayetoaga vibali vya ngoma hizi nani? Mnafanya wenyewe au afisa utamaduni nao unatuchanganya hapa? Maanake tusiwe tunaulizana maswali hapa, Gwajima, mmomonyoko wa maadili, kumbe huku mnatoa vibali, mnasema watu wetu wacheze vigodoro, mamimba yanatokea, watoto hawasomi shule, watu wanaozana, alafu mnataka Waziri Gwajima atafanya nini kama nyie wenyewe sheria ndogo hamziweki? Haya, mtendaji wa kijiji wewe ndio unatoa nani za vigodoro, nielewe vizuri, yuko wapi?
Mtendaji, tafadhali naomba uje kwa haraka.
Mtendaji amekimbia au? Operation ondoa vigodoro. Leo mtajua tu apenda vigodoro hapa. Nani yuko wapi? Ni mtume nani akakomeshe vigodoro? Ni mtume nani? Njoo wewe ndio unatoa vibali vya vigodoro. Changamoto nyingine, ngoma za asili, vigodoro. Nimesema sana hapa. Nyie hata zamani tukiwa tunakuwa sie, kulikuwa na sinema. Ma Avalon sinema, ma Empire sinema, sijui ma Empress, sijui manini. Ikifika saa 9 mpaka saa 12 yalikuwa ni mambo ya watoto tu. Mabata yanaogelea maji, sinema ikaenda, bata akaruka, akaingia mtoni, akabebwa na samaki wakaenda hao. Tulikuwa tunaangalia hizo sinema. Leo nyinyi mmeanzaga mapinduzi ya sinema zenu za ukubwa, mwazionyesha mchana vigodoro. Saa 10 jioni mtu anacheza vigodoro, watoto wanamfuata, anaona sifa. Kwa nini msiyafanye usiku mwingi watoto wamelala? Hapo mnaeneza nini? Hizi ni sera mbaya ambazo zinalenga kuteka akili ya mtoto ijiingize kwenye ajenda tofauti na mwelekeo. Hivi nyie mambo yanayoendeleaga huko mnayafanyaje? Mimi nataka uje unieleze hapa nafasi yenu kama maafisa utamaduni kwenye kuhakikisha mila na tamaduni hasi zinajadiliwa, zinafahamika, zinakubalika, zinakemewa, zinateketezwa. Hii ikoje?
Asante Mheshimiwa Waziri. Sisi kama maafisa utamaduni huwa tunatumia viongozi wa dini pamoja na wale waganga wa tiba asili kwa kushirikiana na mratibu wa tiba asili kwa ajili ya kutoa elimu kwa wazazi na wazee wa kimila na wazee wa dini kwa ajili ya kutokomeza hizo mila kandamizi.
Hasa mbona haziishi? Mnaowaelimisha wako sawa sawa huko juu,
Wako sawa sawa Mheshimiwa Waziri.
kwa nini haziishi?
Tutaongeza jitihada Mheshimiwa.
Mzee gani maarufu hapa tusaidie, tunafanyaje? Tunafanyaje haya mambo haya tuyamalize ili watu waelewe kwamba kama tunazipenda hizi ngoma za vigodoro zikafanyike mahala mbali na watoto. Mpe yule mzee pale, maana mimi majibu sina, majibu mnayo jamii. Vigodoro hapana, sema vigodoro hapana. Vigodoro weka mbali na watoto. Watoto tukae mbali na vigodoro, ndoto zetu hazitatimia. Haya mzee, tusaidie, tufanyeje?
Tunachokiomba mheshimiwa, hivi vigodoro vipigwe marufuku.
Haya,
Vigodoro ni marufuku kwa sababu vinatuharibia jamii kabisa, yaani vigodoro havifai na vinatuharibia jamii. Tunaomba maafisa utamaduni ikiwezekana, maana tumewaambia wapige vigodoro mwisho utie saa maalum, lakini vigodoro mpaka asubuhi. Kwa hiyo vigodoro vinatuharibia jamii, hata ndoa zinakuwa ni changamoto, kwa sababu wamama kwenye harusi hawawezekani.
hehe,
Mama atalala mwisho atakuja saa 8 ya usiku. Kwa hiyo mama, tunaomba vigodoro vipigwe marufuku mheshimiwa.
vigodoro na vigoma hapana. Vigodoro na vigoma hapana. Nifuate. Vigodoro na vigoma hapana. Vigodoro na vigoma hapana. Nyie njoni. Vigodoro na vigoma hapana. Njoni, njoni. Vigodoro na vigoma hapana.
Nataka kutengeneza profesa kichwa chake kimejaa vigodoro na vigoma kwenye zama hizi. Hii inakaaje? Lazima atokee mtu mmoja wa kusema hapana na aungwe mkono. Watu wanaotengeneza mila na desturi mbaya ziendelee kushamiri, mnawaonea aibu. Kwa hiyo mkakati huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, umeona watu wako wamesema na Mheshimiwa Diwani amesema, ni swala la kuita maafisa utamaduni, mkae, waheshimiwa madiwani wapitishe sheria ndogo, wala sio jambo la waziri wa maendeleo ya jamii huko juu, ni jambo lenu kwenye halmashauri zenu. Mmepewa madaraka. D by D ni pamoja na matatizo ya kijamii kuwekewa mikakati kwenye halmashauri.
Mimi kama mkuu wa wilaya na kamati ya usalama iliyoko hapa na OCD huko hapa, watendaji, mheshimiwa madiwani, maeneo yote ambayo mnakaa, watu wa aina zote watakaoendekeza mila na tamaduni potofu za vigoma na vigodoro ambavyo leo tumevikataa kwa ushahidi mchana kweupe, wale watakaofanya hivyo tutatia ndani, kwa sababu hawana kazi za kufanya. Kuanzia leo, Korogwe, vigoma na vigodoro hapana.
Je, umehitimu darasa la 7, kidato cha 4 au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya ya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75. Kumbuka, ufundi ni taaluma ina huduma bora ni pamoja na ofisi nzuri, na ofisi nzuri haiwezi kukamilika bila vitu vya kisasa vya ofisini. Hope Corner Shop tumekuletea viti na meza za kisasa zaidi ya ofisini kwa gharama ndogo kuliko, na vitu vyote ni original toka kiwandani, hatuuzi vitu vilivyotumika. Hope Corner Shop tunapatikana jirani na benki ya NMB Redco mjini Iringa, lango kuu la kuingia chuo cha Ruku. Tupigie simu namba 0618874152 au 0767818200 au tembelea Instagram yetu hopecorner_shop.
Hope Corner Shop, hapa gharama nafuu, bidhaa zetu kiwango.
Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Niliponja wali na kuku. Ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua.
Oh, ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folda la kumbukumbu zangu ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa inathamini safari yako na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri uwapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762 1732 93. Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu.
Je, wewe ni mkazi wa mkoa wa Iringa au nje ya mkoa wa Iringa? Sikiliza nikupe habari hii mpya kabisa. Huenda unatafuta kiwanja kwa ajili ya makazi au sehemu maalum kwa ajili ya mashamba ya mjini, yani urban farms. Sasa iko hivi, itakuchukua mwendo wa dakika 10 tu kufika eneo bora kabisa lililopimwa na lenye mpangilio bora kwa ajili ya makazi na uwekezaji. Yaani ni kilomita 5 tu kutoka Iringa Manispaa. Eneo hili lina viwanja vinavyopatikana Ikonongo, kata ya Mkwawa, alimaarufu kama kwa Mchina, na gharama zake ni nafuu mno, kwani kuna kila aina ya huduma za kijamii, yaani maji, umeme na barabara. Eneo hili lina ukubwa wa mita za mraba kuanzia 67,000 hadi 119,054 na linapatikana karibu kabisa na chuo kikuu kishiriki cha Mkwawa na eneo inapojengwa kampasi ya UDOM Iringa. Ukihitaji viwanja kwa ajili ya makazi utauziwa kuanzia mita za mraba 600 mpaka 1248. Eneo hili lina mandhari bora kabisa na tambalale, na kama unataka kuwa miongoni mwa watakaobahatika kupata eneo hili lenye mvuto na utulivu bora mkoani Iringa, basi wasiliana na The Icon Real Estate and Commissions Agents wanaopatikana jengo la Law House karibu na hospitali ya Cosmopolitan iliyoko Lugalo, Iringa, kwa simu ama WhatsApp namba 0746 92 98 55 au Instagram iconreal_estate au tovuti ya www.iconrealestate.co.tz. Karibu upate viwanja vilivyoko mjini katika eneo bora lenye utulivu na mandhari inayovutia. Huyu ni simba mkali ndani ya hifadhi, na sisi ni Simba Likambako Hotel, wakali wa huduma wakati wote. Ndiyo, Simba Likambako Hotel ni hoteli yenye hadhi ya kitalii. Tupo Changalawe, nje kidogo ya mji wa Mafinga, barabara kuu ya Mafinga Makambako. Hapa tuna huduma za malazi, chakula na baa. Pia tuna kumbi za mikutano na eneo kubwa la wazi kwa sherehe. Kuhusu maegesho, ulinzi na wifi, hapa ni bure kabisa. Tupigie simu namba 0748 72 2289 ama barua pepe simbalikambako@gmail.com. Simba Likambako Hotel Mafinga, tupo tayari kukuhudumia wakati wote.